Hii ni Mtoro TV.
Alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا. وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا. وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه والسراج المنير. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاه وبسنة كالنهار إذا جلاه فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاه. يقول الله في حقه يا حبيبي يا محمد لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله واتبعوا سنة رسول الله واعلموا أن الفوز مع المتقين ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii ya ibada ya Ijumaa kukuhusieni kumcha Allah pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo hilo na kutekeleza mwendo na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani itakuwa ni njia ya mafanikio makubwa. Na kwanza kabisa tumshukuru yeye Allah kwa kutupa neema yetu hii ya Uislamu. Lakini pili, tushukuru sana kujikuta kuwa sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad bila kuomba, kwani ikiwa mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, tena si sehemu moja kutajwa, sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, amepata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad, tukizingatia mtume mwenyewe anatupenda mno? Na kuthibitisha hilo alisema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, kila mtume alipewa maombi, alipewa dua kwa sababu ya watu wake. Na mimi pia nimepewa dua, lakini yangu mimi iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm al-qiyamah, nimeiweka akiba nipate kuwaombea watu wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa hadithahu. Kwa ajili yake basi furaha imedumu juu yetu au imetudumia furaha, na pale atakapotajwa nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika.
Nahnu ushaqu nabii wa nabiyuna hayyun fi qulubina, sisi ni vipenzi vya Mtume Muhammad na Mtume yuko hai ndani ya vifua vyetu, ndani ya nyoyo zetu. Hakika tunampenda. Leo Ijumaa, kila mmoja akajitahidi kutafuta kanzu iko wapi, mswaki uko wapi, kwa sababu haya ni mapenzi. Moyo una kazi mbili. Kazi ya kwanza kupenda, kazi ya pili kuchukia. Na tarjama wa moyo ulimi, na ulimi hauwezi kubainisha sana kilichokuwepo moyoni, kidogo tu. Mtu akikwambia nakupenda, basi ujue moyoni kuna habari kubwa, kwa sababu kuna wengi unawapenda lakini huwezi kuwadiriki huwaambii. Dada fulani ananichanganya, lakini nimekufa, mwambie naogopa. Sasa wewe utaka aone tu ishara zile. Kwa hiyo ukifikia stage ukimwambia mtu nakupenda, wewe umezama katika mapenzi makubwa. Na ukimpenda mtu, kinachofuatia ni mutabaa, kwanza kufuata. Naweza ukamwona binti sehemu umempenda, basi maeneo yale kila saa unapitisha bodaboda lako, gari lako, so umempenda. Chanzo cha kuvaa kanzu kama hizi na nyinyi kukaa kwa hamu, atasema nini leo? Na hata na mimi natoka huko na waza nikaongea mada gani pale, nitakazungumzia tabia njema, katika kuzungumzia dhulma, katika kuzungumzia amani. Mwisho namuuliza shekhe wangu, tunaenda kusema nini? Au tuwaangalie wamekaaje ndio tujue tuseme. Unajua kwa nini? Kwa sababu moyoni kuna mapenzi ya kumfuata Mtume Muhammad, kwamba sasa hawa tuwakorogee meseji gani walewe na mpenzi wao Mtume Muhammad. Kwa hiyo tunampenda sana, lakini ajabu iliyoje, yeye anatupenda kwanza kuliko sisi tunavyompenda. Ajabu zaidi, anatupenda kuliko sisi tunavyojipenda. Ajabu makubwa. Lakini pia anatupenda kuliko tunavyopendwa na wazee wetu. Ndio maana wale ambao hawakumuona Mtume tulikuwa tuna ghera. Mmoja kati ya tabi'in alikuwa akimkamata mkono wa Sayyidina Anas ibn Malik. Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu alipelekwa kwa Mtume mtoto mdogo miaka 6-7. Nenda kalelewe kwa Mtume, mtumikie Mtume, mheshimu Mtume. Sasa mmoja anasema ukipita pazia la kwanza la pili chumbani kwa Anas, unaingia nyumbani kwa Mtume Muhammad. Sasa mmoja alikuwa akikamata ule mkono wa Sayyidina Anas akiwa anajipangusa, sema hadha yadun massat rasul, napata baraka huu mkono huu ulimgusa Mtume Muhammad. Alikuwa akijipakapaka nao mpaka mmoja akauliza, aantum, hivi nyinyi ni watu ambao raaitum Rasulullah biayunikum hadhihi, hivi kweli nyinyi ni watu ambao mlimuona Mtume kwa macho yenu haya kabisa, mmemuona? Ambia naam, nahnu raaina Rasulullah biayunina hadhihi, ni kweli sisi ni watu ambao tulimuona Mtume kwa macho yetu kabisa, fizikali, ni mrefu, ni mfupi, ni mweupe, si tumemuona. Aantum, hivi nyinyi ni watu ambao amsaktum Rasulullah biaidikum hadhihi, nataka kutuambia nyinyi ni watu ambao mlimshika Mtume kwa mikono yenu hii kabisa. Ambia si kumshika na kumkumbatia na kumbusu, Biaidina hadhihi, tumemshika ndo sisi. Aantum kallamtum rasulullah, nyinyi watu ambao mmemzungumzisha mtume bialsinatikum hadhihi, kwa ndimi zenu hizi. Ambia naam, sisi tumeongea naye mtume, sauti kubwa, sauti ndogo, sauti ya mapenzi, sauti ya furaha. Bialsinatina hadhihi, kwa ndimi zetu hizi tumeongea naye. Akaambia tuipe tu, wallahi nimepata bahati kubwa na bahati nyie. Lakini yeye akasema, sasa si nikwambie mtume alisema nini juu ya nyie ambao hamjamuona? Alisema utitu, natamani waona ikhwani, ndugu zangu, natamani kuwaona ndugu zangu, ahbabi, vipenzi vyangu mimi. Sahaba akasema walasna ahbabak, sisi sio ndugu, sisi sio vipenzi. Akasema antum ashabi, nyinyi ni jamaa zangu, nyinyi ni wenzangu, nyinyi ni sahaba zangu, wa ikhwani, lakini ndugu zangu hasa man yatuna min ba'di, ni wale watakaokuja huko kitunda huko baada ya mimi kuondoka. Kwanza nathibitisha watanipenda kuliko ninyi, halafu wakishakuja wa amana bi walam yarauni, wakaniamini, wakakusanyika Ijumaa, wakakaa msikitini, wakaalikana. Haya mapenzi yangu hawajaniona, sijui wangeniona ingekuwaje. Je, mnaniona? Lakini mkiwatafuta watu alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah, watu wanaoamini ghaibu ndio hao. Sasa hawa wameniamini, hawajaniona. Kisha Mtume akaongeza thumma tuba thumma tuba thumma tuba. Imamu Ahmad anasema mpaka ikafika mara saba. Mtume akasema amepata bahati, amepata kongeree, amepata daraja ya pepo. Liman raani wa amana bi, alioniona akaniamini, kama targhibu tu mara moja. Kisha Mtume asema bahati yake tena, bahati yake tena, mpaka mara saba. Liman amana bi wa lam yara, kila alioniamini na ile hali hajaniona. Tukazane mapenzi, tumwenzini Mtume, na kumwenzi kwake si kusema tu, ni mutabaa. Na mutabaa uko njia tatu: fi suratihi, ile shakli yake Mtume Muhammad, muonekano wake uwe ndio muonekano wetu. Mara nyingine watu wanakuwa na upenzi na mashekhe wao mpaka mtu anatembea kama shekhe wake, mtu anafunga kilemba kama shekhe wake, kwa sababu anampenda yule shekhe wake. Sasa sisi mpenzi wetu ni Mtume Muhammad, shakli yake, sura yake, kuanzia utosi mpaka chini ya nyayo za miguu, kavaa vipi Mtume Muhammad? Uwe ndio uvaaji wangu mimi. Wenzetu walikuwa kiakti mpaka kutembea kwake. Ilikuwa sahaba anaenda mwisho wa ukuta, mwisho wa ukuta mpaka asubuhi, mke wake kamtizama kwenye stuli, sio kwamba wanasali, anaambia hebu nitizame kama nitatembea angalau hatua moja kama aliokuwa akitembea Rasul. Mpaka asubuhi, ambia hapo umepatia, basi furaha kutwa nzima. Alikuwa Mtume akienda kwenye kulatain kutawadha, basi wanasukumana, kila mmoja agusane ile mikono yake na Mtume Muhammad. Ihtajama Rasul, Mtume katoa damu chafu ya damu, kafanya chungu, katoa damu chafu mwilini, hata kampa sahaba yake akaambia kamwage. Sahaba yule alipofika jalalani baada ya kumwaga, kainywa damu ya Mtume Muhammad. Walikuwa na mapenzi makubwa, lakini na sisi hawatushindi kwa sababu tuna kibali kutoka kwa Mtume Muhammad. Sasa leo nilikuwa nataka nizungumze kidogo akhlaki zake, tuige, tufuate muonekano siratihi, lakini miendo yake.
Akioa vipi, akiacha vipi, akiamiliana vipi na watu Mtume, akikopesha vipi, akiacha vipi, lakini sarirati, uchungu wake wa ndani, ukereketwa wake. Lakini leo nitaizungumzia historia yake Mtume kuja kwake. Muda ungetosha, ilikuwa nianze kabla ya kuja dunia ilikuwaje, maisha ya babu zake, lakini tuelezee hii sehemu tu ya kuzaliwa kwake Mtume Muhammad. Na fikra nimeipatia hapa katika mimbari, na hisi kupitia hili tutazidi kumpenda kwa sababu tutamwenzi. Waswahili wanasema asiyokujua hakuthamini. Akipita mtu hapa anakusalimia, Sheikh, salamu alaikum, utakuwa unaitikia wa alaikum salam, jambo bwana, sio kujua. Lakini ukiambia unamjua mchezaji fulani wa mpira, unamjua shekhe fulani, kama unampenda basi ndio alopita, acha utani kaka bwana, ndio yeye. Angalia sasa hivi akirudi, Sheikh salamu alaikum, wa alaikum salam, jambo kaka, na macho unayatoa, pengine atakuita akakupa chochote kitu. Ndio Sayyidina Zainul Abidin anasema kunna nu'allamu min al-maghazi kama nu'allam suratun min al-Quran. Katika kuisoma historia ya Mtume Muhammad tulikuwa tunasoma mpaka vita vyote alivyopigana, kila hatua walikuwa hawaachi kabisa, na walimsoma sana. Abdallah bin Umar alikatazwa kwenda kwenye vita vya Badri kwa sababu alikuwa mdogo, lakini vita vingine alishiriki akiwa pamoja na Mtume Muhammad. Alitembelea msikiti fulani, akamkuta tabiina mmoja anatoa historia ya vita vile, akimzungumzia Abdallah bin Umar radhiallahu ta'ala anhu. Akaitoa historia tabiina huyu, kumbe Abdallah mwenyewe yuko ndani ya msikiti. Alipomaliza akaja akampa mkono, Sheikh, barakallahu fik, Mwenyezi Mungu akutunze akhuyi. Ambia, kwa nini unaniombea dua? Ambia, kwa sampuli hii wallahi dini haitopotea. Kuna watu wanampenda Mtume, wamehifadhi tarehe zake kichwani. Akaambia, kwa nini unasema? Ambia, hiyo ghazwa unaoisimulia na huyo sahaba uliokuwa ukimsimulia ndio pia Abdallah bin Umar. Akaambia, ungezuia bwana, nakosea mwenyewe upo. Ambia, unakosea wapi? Mengine mimi mwenyewe nimeshiriki, nimesahau, umepia kunikumbusha leo hapa, umenikumbusha leo. Kwa sampuli hii Mtume ana wapenzi wengi, na hakikatan dini haiwezi kupotea. Babake Mtume anaitwa Abdullah, mamake anaitwa Amina binti Wahab. Wakati babake Mtume Muhammad alipomuoa Mama Amina, wanasema laqad asha maha ayyaman, waliishi kidogo tu masiku. Mzee Abdallah alikuwa kijana wa miaka 18 sana, 18, akaenda Syria kufanya biashara, akakata mwezi mzima. Waarabu ndio njia zao, liilafi Quraish ilafihim rihlata shitai wassaif, kaskazini mwa Maka na kusini ni saba Yemen na Syria au Suria. Wana tabia kwenda kufanya biashara sehemu hizo. Kaoa, baada ya saba kaondoka kufanya biashara, mwezi hakurudi. Mama Amina akajihisi na dalili za ujauzito, akasema nikirudi, akirudi mume wangu nimweleze nimepata mimba, atafurahi. Msafara ukarudi, Mama Amina akauliza, mume wangu yuko wapi? Akaambia, mumeo tulipofika Madina alipata homa na akafa na tumemzika. Akahuzunika, akalea mimba yake, walam tajid lihamlihi alaman wala thiqalan wala ila. Mimba ya mamake Mtume ya miujiza. Mama Amina hakupata uzito ile miezi 9. Tumbo lake halikuwa na kiungulia wala hakupata uzito, kwa sababu Mtume Muhammad yeye ni nuru, hakubeba matope, alibeba nuru. Allahu akbar! Inna dina Muhammadin nurin wa aqwa Wa aqwa qila. Allah ni nuru, Qur'ani ni nuru, Mtume ni nuru. Ya lalasaf, Waislamu wa leo tunaishi katika kiza cha ilmu, kiza cha ilmu, kiza cha tabia njema. Utafikiri mtume wetu si nuru. Ndio maana hakuwa hata na kivuli, hakuna kivuli, kwa sababu angekuwa na kivuli, kivuli saa nyingine kinagusa jalala, lakini mara nyingine sahaba anakuwa naye, pengine wangekikanyaga ikashushwa ile heshima yake Mtume Muhammad. Ndio maana vile anavyoona mbele, nyuma ndio hivyo hivyo, kwa sababu fungu la kichwa halikumzuia yeye ni nuru. We mama yake mimba yake, wala tajid lihamlihi alaman wala thiqala. Akalea mwenyewe mtoto, baadaye akamzaa Mtume akiwa yatima. Walam yatruku lahu shay'an min almal, hakumwachia urithi wa chochote, hana kitu. Wakati anamlea, falamma balagha umruhu sallallahu alaihi wasallam, ilipofikia umri miaka 4 miaka 6, mamake akamwambia, twende kidogo Madina nikaone wajomba zako, lakini na wewe na mimi tukaone kaburi la babako. Wakaenda mpaka Madina. Katika safari hii alienda mama yake Mtume Muhammad, alienda babu yake anaitwa Abdul Muttalib, alienda na mtumishi wa baba yake anaitwa Ummu Ayman, na Mtume mwenyewe wakaenda. Hapo ana miaka 4. Wakaona kaburi, wakaona wajomba, wakafunga safari wanarudi Maka. Falamma balagha min Abwa wa hiya qaryatun baina al-Makkah wal Madina, walipofika kijiji kinaitwa Abwa, kipo katikati ya Maka na Madina, mamake Mtume akaumwa pale na akapoteza uyatima. Mtume akapoteza uhai, Mtume akaupokea uyatima tena akiwa chini ya umri wa miaka 6. Kwa miaka 4 akamkosa mama yake. Pembeni yuko Ummu Aiman. Mtume akiwa na miaka 4 akasema maneno mazito haya, Ummu Aiman anti ummi ba'da ummi, wewe mamangu baada ya mimi kumkosa mama, sina pa kuita tena mama. Wakarudi. Waliporudi akalelewa na babu yake. Baada an kafalahu sanatain, alipomlea miaka 2 tu, mata jadduhu, babu yake naye akaondoka. Kisha ikabidi alelewe na abu yake mzee Abu Talib, akawa Mtume yantakil min yadin ila yadin ukhra, anatoka mkono wa huyu analelewa mkono wa yule. Huyu mzee Abu Talib kumlea Mtume, sifa yake kubwa, kana faqira, katika wale mafukara wa Maka yeye namba moja, kathirul iyal wa qalilul mal, alikuwa na watoto wengi lakini mchache wa mali. Miongoni mwa watoto huyu mtoto wake Mtume Muhammad. Lakini kana yuhibbuhu akthara min hubbihi li auladihi, akampenda kuliko anavyowapenda watoto wake. Na tabia za Mtume, kana kani'an bima kasamahu Allah, alikuwa mwenye kutosheka sana Mtume, na sifa hii akatuhimiza nayo, alaikum bilqanaa, alqanaatu kanzun la yafna. Wakati alipomlea, falamma balagha umruhu tasia, ilipofika miaka 9 akasafiri naye Mtume kwenda mpaka nchi ya Syria kwa biashara. Mtoto wa miaka 9 mmeona wapi nyie anafanya biashara? Ni maisha magumu. Mzee Abu Talib akaona kujikwamua, hebu ngoja nitoke, ngoja nitoke naye Muhammad. Falamma qurba min Busra, walipofikia mji wa Iraq unaitwa Basra, raahu rahib, wakamwona mwanawachuoni wa Kinasara. Yule mwanachuoni wa Kinasara akamfuata mzee Abu Talib akamwambia, ibnu man hadha, huyu ni mtoto wa nani huyu? Akaogopa pengine atakapokamatwa mtoto mdogo, ilikuwa aende shule. Akamwambia, ibni, ni Mtoto wangu. Ile Bahira asema wallahi la yumkin an yakunu abuhu hayya, mtoto huyu haiwezekani baba yake yuko hai, huyu atakuwa ni yatima, na wewe unanidanganya. Ibnu man hadha, huyu ni mtoto wa nani? Asema hadha ibnu akhi, huyu kweli ni yatima, ni mtoto wa kaka yangu, mtoto wa ndugu yangu, kafariki, nimemchukua na mlea. Akasema sasa nakuambia yalokuwepo, sayakunu akhirul anbiya, huyu mtoto ni wa mwisho wa mitume, na ninakupa nasiha, mrudishe, usiendelee na safari. Katika vitabu vyetu ameandikwa huyu ana alama. Mashekhe wetu wa Kiyahudi wa Kinasara wakimjua watamuua khaufan min aduwi yatanakabu, atauliwa huyu, mrudishe, hii ni hatari. Kisha Bahira akamuuliza Mtume, ishtara fi manamika, hebu niambie ukilala unaona nini? Mtume akamwambia, nikiota kitu basi kinakuwa live baadaye. Nikiota leo, nikiamka hicho kitu kitatokea vile vile. Yani ndoto zake, kana idha raa shay'an fi manamihi yatahaqqaqa fi yaqadatihi, lazima kiwe live. Yule Bahira asema, na kuapia billata wal uz, na hapa kwa Lata na Uz ndo wewe. Mtume akamwambia, la takhalifuni billati wal uz, aliambia astakhalifuka billata wal uz, na kuapia kwa Lata na Uzza. Mtume akiwa miaka 9 ndiye la takhalifuni billata wal uz, na kuheshimu, usithubutu kuniapia kwa Lata na Uzza. Hakuna kitu ninakichukia ala wajhi al-ardh, katika uso wa dunia kama kusikia sanamu la Lata na Uzza. Sipendi kusikia hizo habari. Bahira akasema nimeamini. Katika dalili za vitabu vyetu, nabii huyu tokea mdogoni mwake atachukia masanamu ya Lata na Uzza. Ya ayuha almudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur. Tashkili ya kwanza, masanamu ya hame. Alipoingia Makka pale fathu Makka, akiwa anayagusa yale masanamu, kul jaa alhaq, waambie imekuja haki. Ikishakuja haki batili inaondoka. Akawa anaya kejeli masanamu kama yale. Warujza fahjur. Miongoni mwa tabia ya Mtume hataki masanamu, na hiyo ndio tabia yetu. Wakarudi baada an balagha umruhu 25 sana, aliporudi Mtume akakaa akawa mtu mzima, akaingia baligh, akafika miaka 25, kutoka miaka 9 25, akawa Mtume habweteki, anatafuta kazi. Kuna baadhi ya madhambi hayafutwi kwa kwenda Maka kuhiji peke yake na kufunga, illa bitalabil maish. Kustruggle, we born to suffer. Tumezaliwa kuhangaika, lazima uhangaike. Na Mtume kishasema inna Allaha ashaddu farhan an yara abdan taiban fi talabil halal. Mwenyezi Mungu anampenda mtu ambaye anapata shida, anaumia, anateseka, usingizi wake wa tabu, lakini anatafuta chumo lake la halali. Ujue Allah anakupenda. Hata wakucheke umebeba tenga, unauza hereni, waambie Allah ananipenda. Na kama atakupenda atakuingiza peponi. Kazi ni jambo muhimu sana. Na Mtume, fa idha kunta shabun faqudwatuka Muhammadun, wa idha kunta shaykhun faqudwatuka Muhammadun, wa idha kunta tajiran fa uswatuka Muhammadun. Ukiwa mzee kiigo chako ni Mtume, kuna mambo ya uzee kayafanya. Ukiwa single kigezo chako ni Mtume. Ukiwa huna kazi, maisha yote ni kumwiga yeye. Sasa Mtume hapo akatafuta vibarua, akasikia kuna bibi mmoja dhatu sharfin wa dhatu malin wa tastajiru rijala fi maliha. Yuko bibi mmoja ni mtukufu, ana pesa, anatoa ajira Mtume akatardhilia, na bibi mwenyewe anaitwa Sayyida Khadija al-Kubra. Akaenda kwa Bi Khadija akamkuta ana masna makampuni, ni mwanamke lakini ana mamlaka makubwa, watu wengi wanafanya kazi kwake. Mtume naye akaenda kuomba kazi. Sayyida Khadija alipomwona Mtume ile jaha na hiba yake, wanasema laqad sami'at bisidqihi wa amanatihi wa akhlaqihi sharifa. Kitu cha mtu katika dunia ni CV, tengeneza akhlaq. Hakuna kitu kikubwa katika dunia kama heshima. Heshima yako ilinde, na heshima inalindwa na uaminifu. Itunze heshima, usikubali mtu akakushushia heshima hata kwa bahati mbaya, usikubali kabisa. Mtume aliitunza heshima. Sayyida Khadija alishangaa, hata huyu Muhammad anaweza kufika sehemu kama hizi? Alishawahi kusikia CV zake. Cha kwanza, sidiki, ni mkweli, na ukweli ni jambo kubwa. Katika sura At-Tauba Allah asema, ya ayyuhalladhina amanu kunu ma'a sadiqin, jitahidini muwe wa kweli. Ukimwahidi mtu tekeleza, ongea ukweli popote pale. Lakini la pili muhimu sana, uaminifu, ambalo leo limepotea mpaka sehemu za dini uaminifu hakuna. Mtume alikuwa akiitwa Sadiqu al-Amin tokea udogoni, mkweli, mwaminiwa. Hii ndio status yake. Yoyote anayempenda Mtume hizi tabia azichukue. Tunapata tabu leo. Acha amatu nas, acha waumini, mashekhe si wa kweli, si waaminifu, si wa kweli, si waaminifu. Ndoa zimejaa khiana, biashara imejaa khiana, misikiti imejaa khiana. Jamani, niye mpenzi wa Mtume, innal muhibba liman yuhibbu muti', unayempenda unamfuata, na mpenzi kwa mpendaye huwa mtiifu. Wenzetu waliziba zile tabia. Tizama siku miongoni mwa siku, Muqawqis mfalme wa Masri alimpelekea Mtume zawadi jariataini, alimtoa mwanaume baunsa na mabinti wawili, nendeni kampeni Muhammad. Alikuwa Sayyida Sirin wa Maria al-Qibti. Wale mabinti njiani walisilimu kwa kuziona tabia za sahaba. Walipofika kwa Mtume, Mtume aliwauliza, man ladhi dafa'akum fil Islam, kwa nini mmesilimu? Wamekufosini? Wakasema, inna rabbi haulai la yumkin illa an yakuna siddiqan nabiyya. Alowalea hawa sahaba namna hii walipokuwa wakidamiliana na sisi, wanahifadhi macho yao, utafikiri tunazaliwa na wao. Hawajaonesha tabia na sisi wanawake za watu. Hawezekani alowalea hawa awe mtu wa kawaida, huyu ni mtume kutoka kwake Allah. Walisilimu kwa kuziona tabia za sahaba tu alolelewa na Mtume Muhammad. Haya, mtume mwenyewe itakuwaje? Lakini mmoja anasema, siuogopei Uislamu kudondoka chini ala a'dai al-Islam, kwa sababu ya maadui ya Uislamu siogopei. Naogopea Uislamu kudondoka chini juu ya duatul muslimina, juu ya walinganiaji wa Kiislamu, wasimamizi wa Uislamu, watawatoa watu katika dini. Sababu hawana miamala ya sawa sawa. Mtu mmoja asema Sheikh fulani mashallah mutafawiq, akisema msikitini hutamani kutoka, utafikiri amesoma darasa moja na Mtume, lakini ukimkopesha halipi, ana madeni mengi ya watu. Amefungua senta za mayatima, anakula yeye pesa tu. Dini imekuwa dini. Uislamu uko mbali na sisi ikhwani. Dhahiruka wa batinuka, nje yako iwe sawa na ndani yako. Mtu akiona kanzu tu ajue usalama upo. Almuslim manfaa hatta yantafia aqwaman, Muislamu ni mwenye manufaa makubwa. Watu wakimuona Muislamu wananufaika naye. Leo Muislamu anakuwa na madhara, haiwezekani. Angalia Saida Khadija akasema, huyu lazima mumpe kazi Muhammad, lakini yamesema mwengi ni mkweli, ni mwaminifu. Akaambia Maisara, na mtumishi wake anaitwa Maisara, Akamwambia Maisara, hebu nenda naye, nakupa kazi moja, umchunguze tu. Kuambiwa si sawa na kuona. Nenda mchunguze mpaka mnaenda mpaka mnarudi, nataka nione. Anasema wakaondoka, fabaa wa bataa wa rajaa birihin adhim, wakaenda safari yao, wakauza mali walioenda nayo, wakanunua mali mpya, wakarudi na faida kubwa. Waliporudi mpaka Maka, Maisara akamwambia Mtume, make yeye ndio bosi wa Mtume Muhammad, intadhir qalila, subiri niingie ofisini kwa bosi. Akaingia Maisara. Mama Aisha sema hadithni, nipe full information, hebu nieleze juu ya huyu kijana. Maisara akamwambia Khadija, ukitaka kampuni yako iwe hai, huyu mtu mshike kwa meno ya magego. Huyu si mtu wa kawaida. Cha kwanza, wakati tunakwenda tasghirul ghamam, na shangaa jua kali kwake kuna kivuli, anatembea na kivuli, ana makarama huyu. Lakini cha pili, sijamuona katika biashara zake kuapia pia jina la Allah. Wallahi mpya, wallahi wa billahi, haifai ya Sheikh. Kizuri kinajiuza chenyewe. Lakini jambo la tatu, sikumuona kuzuia watu wateja waje kwake, njoo huku, hapa zipo. Alikuwa akiwaambia watu pale, biashara kwa wengine zipo na hapa kwetu zipo, akhlaq tu. Lakini kikubwa zaidi, watu wengi walijaa katika biashara yake kwa uzuri wa kauli zake. Watu walikuwa wanamzunguka, anasema na watu vizuri, hakuwa kisirani kabisa. Na cha mwisho, tumepata pesa nyingi sana. Akamwambia basi usiendelee, mwambie aingie. Akamwambia Muhammad, unaitwa sasa, si ushaitwa uingie? Angalia, kishaitwa, lakini anafika mlangoni, anagonga, anauliza adkhul, naweza kuingia? Ingia. Kishaingia pale sasa, hakai akasimama, anasubiri kupewa amri, kaa. Hizi zote ni akhlaki njema. Alipokaa chini, Saida Khadija akafungua ile briefcase la pesa lote akalimwaga. Ajua pesa ni fitna, pesa ni sabuni ya roho. Waarabu wasema alfurus yughayyiru nufus, pesa zinabadilisha nafsi. Inna dirhama wadananira fi kulli amakina kullaha tuksir rajul mahabatan wa jamala, pesa inamvika mtu uzuri na kuogopewa. Almalu walbanuna zina, inampamba mtu. Kwa hiyo pesa ni fitna. Hata ukipita msikitini hapa ukakota shilingi 100 tu, lazima utaitizama wipi pesa. Sasa Saida Khadija, kumbe moyo wake ushaanza kuathirika na Mtume Muhammad, kaathirika naye. Sasa pakumvuta, kuna pesa mbele na mimi ndio bosi na huyo ana shida ya pesa, kamwaga pesa zote zile ili tuhesabu faida yako ni ipi, una kamisheni gani katika ulichokiuza. Sasa sehemu ile mwenye tamaa ndo anatoa macho na kumtisha tisha mwanamke yule, gawa hapo tuone unatoa ngapi. Lakini zile pesa zilivyomwagwa, moyo wa Mtume baridi, wala shughuliki tena, akatizama pembeni. Saida Khadija kana huyu mtu anakutosheka kukubwa. Sisi tumejaa tamaa, tunapigana msikitini pia, mpaka msikitini tunapigania mbuzi wametoka Madina huko, tunaanza kupigana msikitini. Hamjanipa, nitakuwa siji tena hapa, mambo gani haya? Mtizame Mtume ya akhi, alqanaa. Saida Khadija akachukua pesa akamwambia, amsika Muhammad, shika pochi, na kamjazia jazia. Tumekapokea mbia, shukrani, Mwenyezi Mungu akulipe kheri, na siku nyingine ukihitaji kunituma nipo. Wasalamu alaikum. Huyo anaondoka. Saida Khadija ambia, wala huangalii tumeweka nini? Angalia bahasha. Ambia, ala jalastu fi baiti, haina haja ya kuangalia, na hii si tabia nzuri. Wewe unasaidiwa pale pale, unahesabu. Mtu mmoja, sisemi kwa vibaya, alimtembelea nyumbani, akaniambia, Shekhe, nina kadhia kidogo. Nikamwambia jazakallah khair, shika hii kidogo.
Akawa anasema pale pale hapo, ilikuwa ungeniongeza na 20 habibi, ingekuwa sawa. Hii tamaa hii nimekupa tu ya kuomba haina nyongeza. Angalia Mtume anasema ningekaa nyumbani ningekipata wapi hichi? Na kushukuru sana, kinatosha, ni kikubwa, hana kidogo kwake Mtume. Alivyoondoka alimwachia mawazo mengi sana Sayyida Khadija. Sasa Sayyida Khadija wanasema katika nchi ya Maka alikuwa na utajiri kama matajiri wetu Tanzania. Hakuwa tajiri wa wasiwasi, ana makampuni mpaka nje ya nchi, ana uwezo. Alafu kana mutazawij, alishawahi kuolewa mara mbili akazaa mara mbili na akaachika. Aliolewa huko kwa Abu Hala na akamzaa mtoto mwingine anaitwa Hind. Sasa baada ya kuona mambo ya ndoa yanamsumbua na pesa zake, akaachana naye. Sasa wanaume kila leo vijogoo vinakuja, takutunza, takupenda. Akasema hawana lolote, hawatamaa, wameona pesa, wameona mzigo, kafunga mlango wa kuolewa, hataki kuchanganya. Lakini alivyokuja Mtume Muhammad, yeye mwenyewe kampenda Mtume Muhammad. Angalia tabia ya Waislamu zinauza, akhlaki zinauza. Wahiya allati khatbatuhu, yeye ndo kamtongoza Mtume akawa halali na utajiri wake. Ana shoga yake anaitwa Nafisa radhiallahu ta'ala anha. Akamwambia Nafisa, mimi nashindwa kulala. Kwa nini? Muhammad anaisumbua akili yangu, na mimi kumwambia hata naogopa. Nenda kaunganishe mambo, ukifanikiwa utapata mzigo. Nafisa huyo kaenda mbio, amtafuta Muhammad, wewe Muhammad, mimi hapo unasemaje? Akamwambia ala tatazawaj, uoe? Miaka 25. Akamwambia nataka kuoa, lakini nitamuoa nani? Mzee wangu Abu Talib hatuna kitu. Akamwambia bosi wako Khadija ataka umuoe. Mimi? Ambia naam. Tena anakuita hivi sasa. Mambo yanaanzia mbali, yakaenda yakaenda, mara mke na mume. Wakati huo Mtume ana
Hii ni Mtoro TV.
miaka 25 na Saida Khadija ana miaka mingapi? 40. Amezidiwa miaka 15 na mkewe, lakini hasatan waliishi mapenzi mazuri mpaka wakaishi miaka 25 ya ndoa, wala yatazawaj ghairaha hatta tuwfiya Khadija, hakuwahi kuoa mpaka akafa. Na wanawake wanasemaga wanaume wa siku hizi ni watu wa bid'a, si watu wa sunna. Mbona hamfuati Mtume katika kuoa? Kwa sababu Mtume kawa mke wa mwanzo, laqad asha maaha 25 sana, miaka 25 hakuongeza mke wa pili. Sasa ilikuwa wanaume wa leo ukioa sasa hivi usiongeze mke wa pili mpaka ifikie miaka 25 au subiri yule wa kwanza afe. Wakaambiwa huyo Khadija laqad asha ma'aha ma'ishatan radiyatan la tasma fiha laghiya, hakuwahi kumkera Mtume wala kumuudhi, walipatana. Na Mtume ashawahi kusema ma abdalani Allahu khairan minha, Mwenyezi Mungu hakuwahi kunipa mwanamke bora kama yule. Ni lulu, ni neema. Ni kweli ni lulu. Mtume aliipataje silaha mbili? Ukweli na uaminifu. Inshallah tukome hapa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki nasi tuwe wafuasi wa hakika wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Hamdan kathiran kama amara wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana mawlana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar عباد الله، اتقوا الله من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه، وثنى بملائكته المسبحات وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأسل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياس والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان.
Hii ni Mtoro TV.